Kwa sasa vijana hawa hawastahili kabisa kushinda nyumbani msimu huu wa Krismasi ambayo ina likizo ndefu pasi na kujishughulisha na jambo lolote, kwa kuwa vijana wengi hujiingiza kwenye tabia potovu kama vile kutumia madawa ya kulevya, jambo ambalo meneja mkuu anayeendesha mechi hii Eric Nyoti anavyosimulia.
Hii tournament itasaidia vijana wasijiingize kwa ulevi. Unajua kama watakuwa na kitu ya kufanya kila wakati wanakuja kwa uwanja, unaona saiti mambo ya ulevi itapunguka. Vijana kama hawana kitu cha kufanya wanaweza kuanza kuiba vitu za watu. So nimefanya hivi kwa sababu nataka kila wakati vijana wakuwe na kitu cha kufanya ili wasiingize kwa mambo ya wizi.
Nyoti ameyasema hayo kwenye kongamano na meneja wa vilabu mbalimbali ambazo zitaanza mechi hizo mnamo Disemba 4. Ni mechi itakayojumuisha wachezaji wote hususan wale wanaotoka katika wadi ya Bumula, akisema kuwa ameanzisha mchuano hiyo ili kukuza talanta za vijana mtaani na wala sio michuano ya kisiasa.
Ndio watu wa Bumula waelewe ya kwamba si kisiasa. Waelewe ya kwamba mimi ni kijana na ninafanya kwa sababu hawa vijana ndio walituweka sisi kwa nafasi ambayo tuko ndani sahihi. So ni kurudisha tu mkono na tuhakikisha kwamba hii tournament inaleta hawa vijana wote kwa pamoja. Na tunasema vijana wakiwa na kitu cha kufanya itafanya wasiingize kwa uovu wowote ambao wanaweza jiingiza kama hawana kitu cha kufanya.
Meneja wa timu hizo tuliosema nao hawakusita kuonyesha furaha yao baada ya kuandaliwa kwa michuano hiyo.
Tunasema ni asante kwa Mheshimiwa Eric Nyoti, akiwa ni kijana mwenzetu, ametupangia mambo mazuri, na kwa utaratibu wake ni ile ameweka mipango kabambe ya kuanza kikombe chake cha Nyoti Youth Cup Tournament, na nia yake kubwa ni to eradicate idleness na ku make sure that vijana wameungana pamoja, vijana wamekuja pamoja. Vile vile unajua sports inaunganisha, na Mheshimiwa Eric Nyoti ni mtu kutangia miaka karibu sasa 5 hivi amekuwa ni youth kijana wa kutuunganisha sisi wote kama vijana katika wodi hii ya Bumula.
Nitamshukuru mheshimiwa kwa kuleta hii tournament. Si rahisi, wengine wamekuja na kututanganya tu na kwenda, lakini mheshimiwa ameweka mikakati kabambe. Sisi kama vijana tunamshukuru, akaweze kuenenda hivyo sambamba kila pahali ambapo anatembea, ili vijana waweze kuepukana na maneno mabaya.
Sisi tumeshukuru kijana ambapo tumemshika kwa mikono, amefanya tournament kadhaa karibu 5 hivi, na bado wanarika wa Bumula wako nyuma yake wanaendelea kumsupport.
Yote 9 10 ni kuwa kando na kandanda, voliboli, mashindano ya baiskeli, mpira wa miguu kwa watoto wa kike, vile vile kutakuwepo na zawadi mbalimbali zitakazoshindaniwa kwa wale watakaoibuka kuwa washindi siku hiyo ya fainali.
Sasa timu ambazo zimeonyesha kukompete kwa hii tournament ni timu 18. Tukisimama hivi ni hawa team managers wa timu 18 ambao wamethibitisha kwamba wako tayari kucheza Nyoti tournament. Na mimi nimesema hii timu ambazo zitacheza tufike finals. Tumesema timu ya kwanza tutaipatia 10,000, tutaipatia chezi, tutaipatia mpira, tena tutaipatia kikombe. Timu ya pili tutaipatia 8,000, tutaipatia chezi, tutaipatia kikombe, tutaipatia mpira. Na timu ya tatu tutaipatia pia shilingi 5,000, tutaipatia mpira na kikombe. So na timu zote ambazo zitashiriki kwa hii tournament, kila timu itaenda na mpira na zawadi zingine ambazo zitakuja tukiendelea kucheza. Hakuna timu itatoka kwa hii tournament yangu. Haswa hii tournament ni tournament yangu ya 5. Na haswa hizi tournament nikicheza, kila timu ambayo huwa inacheza, hata kama haitafaulu, huwa inaenda na kitu kama gift ya kushiriki katika kikombe changu.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.